So talk to me as a woman to woman. Because mimi naweza wacharaza nyinyi wote. Anyalo goyo mutho, musem. Uwuo gi ng'a?
Nyago.
Ne in anyalo padi mokwongo in wuoyi. You man, look at you. Shenzi. I can beat you, I can give you a round kick. Who
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho kina trenda kwenye mitandao ya kijamii, na kile ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Kenya media personality and turn musician Oga Obinna ameweza kumfuta kazi Pamela Aelly. Na sababu ya Oga Obinna kuweza kumfuta kazi Pamela Aelly ni kwa sababu ya video ambayo aliweza kuishia pale kwenye ukurasa wake wa TikTok live stream pale ambapo aliweza kumisbehave. Na kama mjuavyo, Oga Obinna is a big brand name, na kitu chochote ambacho kina happen kwa wale ambao wanafanyia kazi Oga Obinna wako na great impact kwake, brand yake Oga Obinna. Na hii ni baada ya Pamela Aelly kwenda pale TikTok live stream ambapo alianza kulewa pale live, na wakati ambapo alikuwa akiendelea kulewa pale alikuwa so much intoxicated na hadi akaweza kupoteza control ya kwake, ambapo alianza kufanya sarakasi zingine ambazo si za kufurahisha sana na ambazo ziliweza kuhuzunisha sana mafans wa Oga Obinna pale. Na kuna mafans wengine wa Oga Obinna ambao walienda mbele na kuanza kukompea Pamela Aelly na demo wa Facebook once again. Na hawa mafans wa Oga Obinna walienda mbele na kuanza kusema kwamba eti demo wa Facebook hakuwa na behave the way Pamela Aelly ana behave pale. Na kuna wengine ambao walienda mbele na kusema kwamba eti demo wa Facebook ni mwanadada ambaye ako na respect na ni mwanadada ambaye hana tabia mbaya kama hizi za Pamela Aelly. Na kwenye video ambayo imetrend sana, tunaona Pamela Aelly akilewa pale anakosa control, na hata kuna some point ambapo alikuwa karibu kutoa nguo pale za kwake live, hadi ikaweza kupelekea wale ambao walikuwa pale live stream ya kwake kwenda mbele na kumwambia awache kabisa kutoa nguo za kwake. Na kitu kingine ambacho kimewaudhi wengi ni kwamba Pamela Aelly alienda mbele na kuanza kuongelesha vibaya mashabiki wa kwake na mashabiki ambao wameweza kumfanya yeye akafika mahali ambapo amefika, kama si hawa mafans wa kwake na Oga Obinna fans ku make sure ameweza kufika pale, hangefika pale, so hakuwa na point pale kuweza kuongelesha vibaya kwa sababu the more anaongelesha vibaya the more ana endanger brand yake Oga Obinna. Wadau, wacha tuweze kusikia jinsi ambavyo huyu mwanadada aliyasema pale, kitu ambacho kimemweka matatani na kufanya mafans wengi kwenda mbele na kudokeza kwamba eti afutwe kazi, na wengine wakadokeza kwamba amefutwa kazi na Oga Obinna.
Are you talking to? Do you know me? An kata solo ok tema, solo anya goyo round kick to lwar e lo.
Ati Pamela was spotted ranting. Mano tuko news.
Lakini jogi asayo jowa jok morego na dasa adhi miyou pesa. Kumbuka.
Eh? Watu wenye wamekurekod.
Jowaling, jogo kata an gi jogo an bedo celebrity. Celebrity life is bad. Adhi kata town gi boyfriend ajitere yawa pop navunja glass. Hey, nitoe nguo. Mtu ananiambia nitoe nguo. Should I remove?
Wewe. Wewe Pamela, Pamela, Pamela.
No. I just Want to do the deed of there.
Wacha ufala, acha ujinga. Tutakusana na wewe.
Mapenzi imeku. Mwambie baby mimi nataka kuku. Hey, hadi Jennifer. Jennifer, they are all along people. Nene Jennifer was alikuwa na mtu wangu, lakini mtu wangu alitoka US akakuja kwangu direct. So we are still with Solo together. So mlie chumvi, mlie nini, me and Solo we be kativukana. Who is Jennifer? Who is Jennifer? He is from Tanzania or Uganda? No way, malit. Dakomagera rwakore. Oh.
Wadau, kama jinsi ambavyo umeangalia video yenyewe inaonyesha kwamba yenyewe alikosa control sana na akawa anaongea matope pale ambayo yatamweka matatani. Wadau, kuna Wakenya wengine ambao walienda mbele na kutoa maoni tofauti tofauti, ikiwemo huyu kaka ambaye anaitwa Truth Watchdog ambaye alienda mbele na kusema kwamba yenyewe Pamela Aelly alikuwa na great platform ya kwake ya kuweza kumake it to the top, kwa sababu Oga Obinna platform ya kwake si ati na kuguarantee utakuwa kazi kwake forever, kwa sababu kuna wengi ambao wamekuwa pale na wametoka kama demo wa Facebook, Baba County. So alikuwa anadokeza kwamba Pamela Aelly angeweza kwenda pale kwenye platform ya Oga Obinna akiwa na vision na angeweza kupiga connection ya kwake, kwa sababu Oga Obinna ni mtu ambaye hupiga ma interviews kali kali, ma politicians, rich people, na Pamela Aelly angeweza kutafuta connection moja pale ama kazi ama contract kutoka kwa watu, na angeweza kumwambia Oga Obinna angemnyima nafasi ya kwenda kufanya hiyo kazi ya magiga, lakini yeye alienda mbele na kuweza kuharibu hayo yote, yaani amejitoa nyama mdomoni kwake. Wadau, wacha tuweze kusikia jinsi ambavyo Truth Watchdog aliweza kuyasema hapa, na pia akaweza kuongea maneno mengine ambayo hatujajua kana ni kweli, ambayo Pamela Aelly aliweza kufichua pale. Wadau, tazama na usisahau kusubscribe.
But either way, story hata ikukuwa about ye kuanika Oga ama kuongea ujinga yenye inatarnish jina ya Oga. Ujinga ni msee amekupatia job. Let me tell you. Unaona ukiwaipata platform na msee kama Oga Obinna, the first thing you want to do is enda pale kama uko na vision, umevisualize what you want to do there. What is your intention of going there? Because mshahara ya Oga Obinna obvious ita come to an end. Hakuna mtu kuandika forever. Oga Obinna anaweza kuandika juu sasa we ni hype yako. Hype yako imefika, so lazima utumie hiyo hype vizuri. Hiyo hype ikiisha, unafaa kuwa umejipanga juu mzee atakwambia ni aje, thanks, we've worked together very well. I think it is another season and I will have another person to be doing what? To be helping me to host or serve or something like that. Manzi wa Facebook amekuwa hapo, ule kijana wa sijui anajifanyanga mama amekuwa hapo. Haya, kuna watu wengine wamekuwa hapo before. So you need to plan yourself. We unaenda pale kazi ni kupeana mabwenye, si wanaume unarukaruka, alafu unakuja kusema venye unakuluanga. Oh my goodness. Sasa hiyo mdomo na kuongea ujinga imefanya Oga Obinna akaachisha udem kazi. Mbesa fanya hivi, eh? We cannot continue working together because you have actually pulled my name into dust, into madness. I have worked for my name to be here. I am this kind of a person, utanipata nikipiga mdomo sijui nini nini nini. Wewe umeenda unanianika huko. Ni namna gani? Sasa msichana amepoteza pale anamwagia mtama, pale anakulia. Na unajua the worst part ni nini? Kutumia platform ya Oga, udem angetengeleza link zingine mbaya sana. Juu Oga pale ako blessed kuhost watu almost all varieties of people. Utapata amehost politician. Kuna politician anaweza come tu pale akupatie kazi even serious. Au kwa umepanga lakini usikie msee ametokea hapo. Unaambia tu Oga ni aje bro, manze. Kuna kajob nimepata kama unaweza niruhusu nikachape. Ama kuna ka contract kamekuja 2-3 days naomba unipatie ruhusa. I don't think anaweza kunyima hivyo. So which means unaweza make my links hapo. You might not make money as per se like intention at you nita make the mob kutoka kwa show ya Oga, but unaweza connect, unaweza get links hapo and then use those links to actually accelerate your growth.